Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuzungumza kitu kutoka kwa gazeti hili la Taifa Leo la tarehe 13 Agosti, siku ya Jumanne. Dawa ya upara sasa yagunduliwa. Dawa ya upara sasa yagunduliwa. Watafiti katika chuo kimoja Uingereza wagundua mafuta ya kusaidia nywele kumea. Na si upara upara, I don't know, kuna wengine wanaita kihara. Kwa hivyo ni kwamba afueni kwa wanaume wenye upara, watafiti wakigundua mafuta ya kutokomeza upara huo. Tatizo la upara miongoni mwa wanaume huenda likatokomea baada ya wanasayansi kugundua mafuta mapya ambayo yakipakwa yanasaidia nywele kumea kichwani. Wanasayansi kutoka chuo kikuu cha Sheffield Uingereza na wenzao kutoka chuo kikuu cha COSMATS nchini Pakistani walishiriki utafiti ambao uligundua mafuta hayo. Kwa mujibu wa utafiti huo, mafuta yenye sukari ambayo ni deoxyribose sugary yana kemikali ya kaboni ambayo inasaidia kutokomeza upara huo. Wanasayansi waligundua hilo kibahati baada ya kuyapaka mafuta hayo kwenye sehemu ya mwili wa panya aliyekuwa amejeruhiwa na kupoteza nywele, na wakapata zimemea sehemu hiyo. Baada ya kushajishwa na kile walichogundua, walimchukua panya mwingine ambaye alikuwa hana nywele katika sehemu zake, kisha sehemu za mwili wake, wakaweza kumpaka mafuta hayo. Paka mwingine alikuwa hana nywele katika sehemu ya uume wake. Kwa bahati nzuri nywele zilimea sehemu hizo, huku mishipa mipya ya damu pia ikichipuka na kusaidia katika kumea kwa nywele hizo. Utafiti wetu unaonyesha kuwa tiba ya upara ni kutumia mafuta hayo ambayo yameweza kugunduliwa yanayoongeza kusambaza kwa damu kwa jeni zinazosababisha nywele kumea, akasema Profesa Sheila MC Neil kutoka chuo kikuu cha Sheffield. Na vile vile watafiti hao pia waligundua kuwa mafuta hayo yanasaidia nywele kumea kama tu dawa maarufu ya minoxidil ambayo imekuwa ikitumika kutokomeza upara. Hata hivyo, minoxidil japo imebainika kupunguza uwezekano wa mtu kupoteza nywele zake, huwa haifanyi kazi kwa baadhi ya wanaume ambao wana upara ama kiara. Dawa ya finasteride ambayo imeidhinishwa kutumika kwa wanaume pekee kwa tatizo la upara, nayo imebainika kufanya kazi kwa kati ya asilimia 80 hadi 90. Hata hivyo, wale waliotumia wamelalamika athari mbalimbali za kiafya, huku wengine wenye upara wakikumbatia upasuaji kuwasaidia kupata nywele. Wanasayansi wamebaini kuwa zaidi ya nusu ya wanaume ulimwenguni huwa na upara wakifikisha miaka 50 na zaidi. Kwa wanawake, robo ya idadi hiyo ulimwenguni pia huanza kuwa na upara wakifikisha miaka 50 au zaidi. Kwa hivyo ni kwamba utafiti wetu unaonyesha kuwa tiba ya upara ni kutumia mafuta hayo ya deoxyribose sugar yanayoongeza kusambazwa kwa damu kwa jeni zinazosababisha nywele kumea. Kwa hivyo shule hii ama chuo kikuu hiki kimeweza kugundua mafuta haya maalum ya kuweza kufanya nywele kumea, hasa kwa wale ambao wana viara ama upara. Utapata mwanamume hapa hana nywele, nywele zake zimeanza kumea hapa kwenye huu mtandio wangu wa blue, huku kote mbele hakuna nywele. Lakini sasa kuna mafuta maalum ambayo ukiyapaka hayo basi nywele zinajaa na zinamea kichwa kizima, na wala hakuna mtu ambaye atasema ya kwamba wewe ni mzee ama una miaka 50 na zaidi. Na ni utafiti ambao umeweza kufanywa na vyuo vikuu viwili kule Uingereza, chuo kikuu cha COSMATS na Sheffield. Kwa hivyo ni afueni na dawa ya upara sasa imeweza kugunduliwa. Wale wanaume ambao wana upara ama wana kiara, dawa ya upara imeweza kugunduliwa kule Uingereza.
Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa.